Baada ya kuzikusanya nyingi sana kutoka mitandaoni, tukaona si case. Safari ni kuelekea mpaka mtaani kufahamu what's going on kitaani. Kila mtu na mawazo yake, lakini huku ndo kuna wananchi na mashabiki wa ukweli bana. Twenzao tukawasikilize wenyewe wanazungumziaje masuala haya mengi kibao. Lakini vipi kuhusiana na hili lililo trend na kumake headlines ile kinoma noma? Lakini vipi tukianza na hii, let's check it out.
Actually sikumbuki vizuri, lakini siamini kwamba Diamond yani leo kakumbuka nikumbuka mimi Wema Sepetu kaniposti kwenye akaunti yake. Ah, jamani, I'm so happy. Yani na furaha sana. Unajua nini? Mimi na Diamond tumetoka mbali sana, na mpaka kufika pale Diamond anaelewa and anajua mchango wangu, sijui unanielewa. So I'm so excited. Yeah.
Baada ya Diamond Platnumz kuyazua kupitia Instagram account yake bana, tunafahamu sasa hivi kitaani sehemu zote discussion ni kuhusiana na Diamond kurudiana na Wema. Sasa nataka tufahamu maoni ya watu wengi pia, lakini hii ni Kitaa Kinasemaje kupitia Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, tayari niko mtaani kuuliza wadau, wananchi wa Tanzania wanasemaje kuhusiana na kapo hii na alichokifanya Diamond Platnumz. Just stick around kujua inakuwaje. Behind the camera anaitwa Director MK. Here I got one among the beautiful ladies kutoka kitaani huko. Mambo ni aje?
Poa.
Mzuka?
Mzuka.
Kama kuna ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, mwambie unaitwa nani?
Mi naitwa Zuchilk, wengi wao wananifahamu kwa jina kama Mkorea Mweusi.
Eh bana Zuu, unafuatilia Instagram?
Sana.
Ndio unaishi huko?
Wewe mwenyewe unaelewa bro.
Kiwanja kikubwa sana.
Yaani huko ndo kwangu mimi huko.
Au sio?
Yeah.
Haina noma. Trending story ni kuhusiana na Diamond kummiss Wema. Uliipokeaje?
Actually, mi nilipokea vizuri sana kwa sababu nilifurahia sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama ex wako akukumbuke. Yeah, ni kuna utamu utamu fulani hivi na unakuwa kuna enzi enzi fulani hivi unakuwa unazikumbuka moment. So mi niliona ni kitu kizuri tu kwa upande wangu kwamba ana appreciate moment zake na madam. Yeah.
Baadhi wanasema kwamba design kama Diamond anatafutia attention labda ya ngoma yake mpya kusonga na vitu kama hizo. What's your take?
Bro, Diamond ni msanii mkubwa sana. Atafute attention kwa Wema kwa kipi? Wema anamappreciate kwamba ni mtu ambaye alimtoa mbali na isitoshe pia walikuwa ni wapenzi. So, yeah, kakumbushia tu moment. So, kiki haihusiani na madam, unaelewa? Yaani yeye akiposti kitu chochote kama Diamond Platnumz, wabongo wenyewe wanamuelewa. Yeah, so kufananisha na watu wengine bwana. Diamond Diamond. So mimi sidhani kama katafuta kiki kwa upande wangu. Yeah.
Uliwahi kuwaza na ukamiss couple hii Diamond na Wema?
Sana. Yeah, kwa sababu ni couple fulani hivi ilikuwa ina utamu utamu fulani hivi ambao yani mtu alikuwa akiona automatically yani unajikuta tu unafurahia. Mara leo unajua hakuna couple nzuri zile, mara leo mmechuniana, kesho mnakumbukana, yani hivyo. So mnagandana. Raha couple bana, leo baby sikutaki, sikutaki, lakini kesho mkionana kila kitu kinakuwa sawa. Kwa kuna mazoea fulani ambayo hata sisi tukaja yani tushajiwekea sasa hivi Diamond haongei na Wema, lakini baada ya muda fulani tunaona kwa sababu wana chemistry, you know. Wewe unaelewa bwana mambo ya mapenzi. Yeah, so hivyo.
Sawa bana. Zuu ni mwigizaji, mchekeshaji, lakini pia Zuu ana upande wake. Tuliwahi kupiga story na uka act like Wema sauti. Sawa eh? Naomba u act like umeona ile post na uko excited baada ya Diamond kupost. Vaa husika wa Wema just a little bit.
Okay, sawa.
Naomba kwanza simu, yani just like simu ameshika Zuu post hii hapa. Ehe.
Oh jamani, jamani. Yaani siamini, unajua nini? Nina furaha sana. Mimi na Diamond tulikuwa tunapendana sana. Ikafika kipindi hata marafiki zangu pembeni wananiambia hivi, wewe unampenda nini yule kaka? Kwanza ni ana mdomo. Mimi hata siangalii kama ana mdomo. Si unanielewa kutokana na yale mahaba aliyokuwa nayo. Sasa yani actually sikumbuki vizuri, lakini siamini kwamba Diamond yani leo kakumbuka nikumbuka mimi Wema Sepetu kaniposti kwenye akaunti yake. Ah, jamani, I'm so happy. Yani na furaha sana. Unajua nini? Mimi na Diamond tumetoka mbali sana. Na mpaka kufika pale Diamond anaelewa and anajua mchango wangu. Sijui unanielewa. So I'm so excited. Yeah.
Noma sana.
Oh yeah, turudi kwenye mahusiano kati ya Diamond na Wema. Ni moment gani ambayo unaikumbuka zaidi? Those days wakati bado wako pamoja na una wish kuiona irudiwe, irudiwe.
Unajua nini? Kwanza Diamond ni mcheshi sana. Diamond kitu ambacho nakikumbuka sana kwake ikifika muda wa kula. Yani Diamond hawezi kula peke yake bila mimi. Yani lazima tutakaa pamoja, unajua lovers, unaelewa? So tutakaa pamoja actually atachukua kijiko na mimi nitachukua kijiko changu alafu tunalishana. Kwa nakumbuka vitu, unajua unaweza ukaona ni utoto utoto, lakini ni moments ambazo nikikumbuka nakuwa na furaha sana. Alafu ukiachana na hivyo, bedroom tukiwa tumekaa pale tumechill. Please stop it.
Yeah, noma sana. Huyu anaitwa Zuchu bana, tukaendelea kupiga story na watu wengine, au sio? Eh bana, kama kawa, hii ni Kitaa kinasemaje? Issue ni moja tu, Diamond kurudiana na Wema. Tunaweka tiki ya blue, tunaweka tiki nyekundu, I mean X. Tuongee na mwana hapa tuweze kusikia. Tumesikia maoni ya watoto wazuri wengi sana. Unajua watu wamesupport sana warudiane. Mieusho au sawa?
Mbona fresh tu? Fresh tu.
Oh, bwana Mondi pale kile kiporo kupasha kukumbushia ni sawa.
Sasa unaona hata mtoto mwenyewe yule madam mwenyewe kiujua sometime yeye anakumbuka vitu fulani hivi kutoka kwa mkubwa, kwa mkubwa naye anakumbuka vitu kama hivyo. Kwa hiyo fresh tu, sisi tunatembea naye humo humo. Sisi hatujali wala nini. Yaani mwisho wa siku yale mapenzi. Huwezi jua. Huenda Mondi alikuwa na watu wote hao. Labda kwa sababu fulani, lakini moyoni mwake huwezi jua labda anampenda sana madam. Umeshaelewa? Mwisho wa siku yale mapenzi historia nyingi, moments nyingi. Umeshaelewa? Alafu kumbuka kipindi kile wapo wote mambo yalikuwa kidogo yeke. Kwanza rudiane naye tu kama vipi. Si tushazoea mji wake au uchukue tena mji tu. Awe naye tu. Yule ndo huenda ndo ana mapenzi naye ya kweli. Kwa hiyo akiwa naye ni fresh, yani ile kishenzi.
Baadhi wanasema kama vile Mondi kama vile kama kayazoa hivi, yani kama vile kazingua, kwa sababu wale wengine hadi wamemfanya ameitwa baba. End of the day anaenda ku throwback kwamba mahaba mazito aliyo kuyapata kwa Wema. That's why watu wanasema kama vile amewakosea heshima wazazi wenzake wote watatu.
Hamna, ameongea ukweli, ameongea kitu ambacho kipo moyoni mwake. Umeona? Huenda kwa wote waliopita labda alikuwa anatafuta mtu kama Wema lakini hakupatikanika. Huenda labda Wema ndio top, ndio kafa pale mnyama mkali Simba. Mahaba yale mazito. Sikasema ukweli wake. Na huo ndio ukweli bwana. Unaweza kupita sehemu nyingi lakini sehemu moja uko da pale. Sio poa. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mnyama si tunapita naye humo humo tu. Sio kwamba amefanya vile ili nyimbo ipite, hamna. Yule ni star. Kwa hiyo kila anachofanya mnaweza mkajua kiki. Kumbe mtu kasema ukweli wake wa moyo. Umeshaelewa? Kwa hiyo sio kiki, kasema ukweli. Tunaona mara kadhaa sehemu tofauti tofauti, hata madam mwenyewe kiujua anakuambia bwana Diamond hivi, Diamond hivi. Ah, Simba pita naye tu, mbona fresh.
Nilikuwa nakuja huko, baadhi ambao wanasema ni kiki na nini. Kweli mziki wa Diamond sasa hivi unahitaji kiki za watu kama Wema ili usonge?
Kwa level aliyofika Wema hawezi kumpa kiki Diamond. Labda Diamond ampe kiki Wema. Kwa level aliyofika Chibu. Chochote atakachokifanya tutahisi kiki, lakini ndo maisha ya kawaida. Na hisi kuna vitu vingine anatamani kufanya kile anashindwa kwa sababu watu wanahisi ni kiki, lakini yule ni star. Ni star mkubwa tena. Sio Afrika tena, duniani sasa hivi tunazungumzia. Da.
So katika yale mahusiano yote ambayo aliwahi kupita, labda Diamond kuwa na Hamisa, kuwa na Zari, Tanasha, hamna hata mmoja ambaye aliwahi kuvutia ukasema kama vile mwana akafika sana hivi?
Sasa hapo ndo huwezi jua. Sasa hapo ndo huwezi kugundua sasa. Lakini wewe mwenyewe ukipiga picha ukiangalia ukiona katika watu wote waliopita nao, yupi kwanza nahisi Wema ndo mwanamke wake labda alidumu naye sana, sijui niseme. Umeshaelewa, na vitu vingi walifanya huenda labda. Umeona, kwa sababu ndo ilikuwa mapenzi yale ya mwanzo mwanzo yale. Ndio pale ustar ndo umemkumba afu tena akapata mtoto mkali kama madam. Unafikiri vipi hapo ndugu yangu? Madam mwenyewe anaonekana kabisa alikuwa kwa Simba pale. Kwa hiyo fresh tu, si umo umo yoyote tu. Hata kiona Wema afai fresh tu, mapenzi bwana. Mapenzi unajua sometimes hayashauriwi bwana. Inabidi ufuate upepo tu. Umeshaelewa? Hivyo yani.
Shwari vipi?
Mzuka sana.
Mzuka. Fresh.
Tuko Insta.
Kama kawaida. Kama kawa.
Sasa mpango ambao umeanzisha bwana Platnumz unauonaje?
Ah, mimi naona anazingua tu. Mwanangu ndio namkubali lakini anazingua. Yaani anazingua ile kishenzi. Anazingua.
Upande upi?
Yaani kwanza, yani ni watu ambao yani wanapenda tu kueni kuteka action, yani si unajua? Yaani hawezi kutoa nyimbo bila ile, si unajua?
So naamini haya maisha ya Mondi ni kama usanii mwingi.
Tunapeleka nyimbo ule mimi namkubali lakini hapa tunapeleka nyimbo yani. Yaani namkubali Diamond lakini hapa tunapeleka nyimbo tu.
So unaamini Diamond kummiss Wema na kutake ni kama vile attention?
Kwenye mapenzi kumisiana ipo. Yaani kazi tu anamisi tu. Si unajua kumisi mtu unaweza ukamisi tu ex wako, lakini sio kwamba ndo ile, yaani ndo kama anamkubali yani ile huko hizo level tushapita hizo.
So unaamini kumiss kamiss, ila swala la kusema kwamba eti ile kurudiana ama kimaaba hapana, just amekuja nalo tu.
Mtu kumkumbuka hiyo lazima, mshapita naye kumkumbuka hiyo inakuwepo ipo tu, sio ndo kama ndo ile yani ndo anampenda ndo vile tunakumbuka kwa sababu nyimbo kwa kwambia mwenyewe kwamba yani kapata feelings hivi, si unajua? Baada ya hiyo nyimbo kutunga, sio kwamba ndo kamtaka. Maana Watanzania wanapenda yani ile kuchukulia vitu. Hiyo nyimbo tunaipeleka mjini na isha hit, yani tushamaliza shughuli hapo.
So
Naye tukimaliza Wema anakaa pembeni, tunarudi kwa Tanasha, tunaharibu na nini tena, tukitoka hapo tunaenda kwa mwingine, tunakumbuka tena, inaisha. Nyimbo imetembea.
unaamini Diamond yani masuala ya mapenzi kwa Wema uongo?
Hamna shughuli. Hamna.
Sema watu wameshabikia sana, unajua warudiane. Hebu kauli moja, warudiane wasirudiane au mind.
Wasirudiane bwana. Wema kashaharibu haribu sana, kapita pita sana, wasirudiane. Kaushe.
So this time around Wema sio type ya Diamond.
Sio type yake. Tusharuka hizo level kitambo, tushapita huko. Acha kwanza nyimbo yetu iiti iishe, tukishamaliza tuendelee na mambo mengine.
Tunaruka sauzi. Kwa Zari.
Kama kawaida tunarudi unyamani. Kwa mnyama mkali, the boss lady.
Au sio?
Mimi sio timu Wema. Shamkana wewe.
Bora rudi kwa nani kati ya Wema, Hamisa au Zari?
Hamisa shamtema, ana shughuli. Yaani hapa arudi tu kwa Zari, boss lady, mama ambaye kamzalia watoto. Hivyo yani wewe peke yake ndo mama. Kwanza ana akili, anajielewa. Si unajua mademu wa mjini hao. Chapa ilale. Teme tuapige chini. Acha nyimbo yetu itembee, kisha tembea, kishaisha tunaenda na mambo mengine. So nataka hatutaki show za watu 8 sisi. Tutaka show tujaze, sio show za watu 8 tutaki sisi. Show za watu 8? Tutaki. Hizo level tushapita hizo.
Kwa kule anakorudi TBT baba ashe.
Hapo arudi. Tuache tutembee kwanza hii nyimbo yetu, tuitembeze, tuangalie vipi na kwaje. Alafu tukombe tutajua kama tunamrudisha Tanasha, kama tunamrudisha Zari, tutajua kwa mbele ya safari. Ila sasa hivi acha kwanza tulisongeshe na Wema kidogo, tumpe naye, unajua mpaka akapiga matangazo ya waganga tena vipi. Acha kwanza tumrudishe trending. Si unajua?
Sema mama mkwe kama akashabikia sana ujue Madangote, yani kama anamtaka Mwinga kwa nguvu hivi, mkamwana huyo hapa.
Nikuulize swali. Wewe mwanao anataka jambo utamtupa?
Na ananitoa mkwanja nakubali.
Mama yako kwa mfano anakwambia kitu tufanye. Mimi mwanae nishafanya, mama yako atakukutupa wewe. Hawezi kumtupa mwanae, yani anafuata upepo. Si unajua WCB tunafuata upepo, akienda kwa Zari tupo. Kirudi kwa Tanasha, ila kwa Wema mimi nimemtupa. Acha tupeleke nyimbo. Wema shughuli yake ishaisha. Shughuli. Mwacha akatangaze matangazo ya waganga.
Kwa alichokifanya Diamond lakini ni sawa, lakini ku throwback kwa Wema au ameaibisha naye kidogo bro, Black Kiki alienda mahali ambapo sipo.
Diamond ana baya. Ana baya. Yani mwache afanye anachojisikia tu. Ana baya. Kila mtu anapeleka nyimbo kwa staili yake. Kuna mwingine kasha trend mkadondoka huko, mwingine wana show watu 8 huko. Tunapeleka tu gurudumu letu. Sisi tumeamka na Wema bwana. Hapa Wema nda treni, ikifika muda wake tunabwaga. Tunaenda kwa mtu mwingine, maisha yanaendelea, mzigo unaingia, kina manini nini, tunaweka fresh.
Sema kuna watakatifu afu mtakabifu sana mzee. E bana, inaitwa Kitaa Kinasemaje, na bado tuko mtaani kuulizia kuhusiana na masuala ya mtu mzima Diamond Platnumz kurudiana na Wema. Tunataka tujue inakuwaje. Tuanze kutupige story na mtoto mwingine mzuri hapa tuweze kujua what's going on. Mambo ni aje?
Poa.
Mzuka, wanakuita nani?
Mzuka. Abikiz. Abikiz.
Unafuatilia muziki?
Yeah.
Msanii gani unamkubali zaidi?
Diamond Platnumz.
Hiyo hiyo.
Waiona hiyo?
Mmerogwa yenyewe sio kawaida. E bana Mzuka, huyo Diamond bana kayazua. Umeangalia Instagram yake tangu siku ya jana eh?
Yeah, nafuatilia. Yeah.
Swala la Diamond kwa Wema bana umelionaje? Maana ile bana imezua migogoro sana yani kitaani huku. Panasemaje?
Swala la Wema kurudiana na Diamond mi naona ni sawa tu. Kwa sababu wale ni walikuwaga wapenzi, walikuwaga wana date zamani. Kwa hiyo yani kwa mimi ninavyoona, mimi binafsi kurudiana Diamond na Wema ni kawaida. Yeah.
Ulikuwa unaipenda kapo yao.
Sana. Yeah.
Baadhi wanasema kwamba huenda Diamond labda ametumia kiki tu ili nyimbo yake iende. Maoni yako?
Sawa, inaweza ikawa ametumia kiki, lakini kinamna vingine Diamond akimtaka Wema kwa muda wote anampata. Kwa sababu wale Tayari zamani walikuwa ni wana date na ni wapenzi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe binafsi na mchumba sina date naye sasa hivi.
Sema inatokea pia, si ndio hivyo, hawala atongozwi.
Inatokea.
Si mmoja tu.
Si mmoja. Ni vizuri pia wakirudiana.
Lakini hii tunaweza tukaitafsiri kama udhaifu, eh? Yaani si mmoja tu ya ex kweli unaenda na nini, kama ambavyo unatoa mfano kwa Diamond kwako kidogo.
Amna, lakini mimi nimeona kwa upande wangu, yani kama anataka kurudiana naye angemuoa ili kufunga midomo ya watu. Angemuoa. Yeah. Ndio.
Lakini ni ex, huenda labda Wema naye labda ana mahusiano yake kama ambavyo wewe pia umesha move on ulivyosema. Sema ndio hivyo, mahusiano sometimes yanakuwa na nguvu yale ya zamani.
Kwa upande mwingine maybe anaweza akakataa kwa sababu Diamond tayari ashadate na wasichana karibu watatu wanne na bado wengine wengine wa pembeni pembeni wamejaa hapo kibao. Kwa hiyo kwa upande mwingine anaweza akakataa, lakini mimi kwa upande wangu naona Diamond akirudiana na Wema ni vizuri sana.
Wengine wanasema kwamba Diamond kawadhalilisha wazazi wenzake, Zari, Hamisa, Tanasha. Wewe unaweza kuona kuna namna yote ya udhalilishaji ambayo imefanyika kwa kitendo cha ku throwback mahusiano ya zamani ya kuwa na Wema.
Amna, siku zote wa kwanza ni wa kwanza. Siku zote wa kwanza ni wa kwanza. Iko hivyo.
Kwa hiyo
Itabaki kuwa hivyo.
bwanako yule wa kwanza kabisa akutafuta leo, hata kama kuna mahusiano yako uko tayari uchepuke.
Amna, nitaangalia yani amenitafuta, yani anataka nini kutoka kwangu.
Amemiss sio mapenzi, mahaba mazito kama alivyosema Diamond.
Nitaangalia kwa upande wangu kwamba nitaweza kuwa naye au nitaweza kumove from one place to another.
Okay.
Yeah.
So tusubiri jibu la Wema, eh?
Tusubiri jibu la Wema.
Ila kwa upande wako fresh.
Fresh kabisa.
Unaungana na Madangote.
Kabisa, wakirudiana ni vizuri sana. Tena angemuoa kabisa, mimi ningependa zaidi.
Yeah?